Yote yawezekana, yote yawezekana bila Ruto.
Nyumba ya Mluya, vijana wakubwa wameogopa huyu Kasongo, wote wako Masinde Muliro. Mimi nimewaambia Musalia Mudavadi, nimeambia Weta, uongo wa 2032 hatutaki. Sisi 2027 tuko tayari kutoa Kasongo. Mko tayari? Mimi Wamalwa niko tayari. Je, nyinyi? Na mimi nimeambia Musalia na Weta, kama mnaogopa mtoe jam, mimi nionane na huyu mtu. Sawa sawa? Beshanda, mli tayari? Huile Kasongengo, wamama pekenu na watoto harambee, wazee na vijana harambee. Basi sisi hatutaki kusema mengi, nataka wenzangu waje, na sisi tumekubaliana vile tuliamua 202, Wamalwa akiwa na azma ya urais, sisi tulikubali atembee kule Mlima Kenya, akapata rafiki anaitwa Mwai Kibaki, si alimleta hapa Kakamega? Tulikubali Wamalwa atembee na Kibaki. Leo nimekuja nyumbani na rafiki wangu kutoka Mlima Kenya, yeye pia anatoka Nyeri kwa Mwai Kibaki, maeneo ya Mathira kule wa Munyoro, anaitwa Riggy G. Mnakubali utembee na yeye? Nimetembea Ukambani kule, Wamalwa alienda na Ngilu, wakaunda NK na Ngilu na Kibaki. Nimepata Kalonzo Musyoka. Nimekuja nyumbani leo niwaulize, munakubali tushikane na Kalonzo vile alishikana na Wamalwa na Ngilu na Kibaki wakaunda serikali? Hebu nione mikono wale umeamua. Ndugu yetu Matiang'i kule Kisii ako barabarani anakuja. Mnakubali tufanye kazi na yeye? Embu alikuwa na Njeru Ndwiga, tumekuja na JB kutoka kule Embu. Mnakubali tutembee na yeye? Meru alikuwa na Kiraitu na Gitobu Imanyara. Sisi tuko na Peter Munya na Linturi. Mnakubali tembee na viongozi Meru? Mombasa Wamalwa alikuwa na jamaa anaitwa Profesa Rashid Mzee wa Ford Kenya na kina Bamarizi. Kule tumepata kijana mdogo kama PK Salasya, anaitwa Mohaji Chopevu. Mnakubali tembee naye? Sasa leo nataka wenzangu waje wasalimu. Ruto amesema sababu amenunua wabunge wote, sasa hao ndio watampa kura. Leo upate habari Bwana Ruto, 70% ya Wakenya, ya wabunge kwanza, kila kura wanaenda wapi? So 70% hao watu wamekaa hapa MUST wanaenda nyumbani na Bwana Ruto. Na leo tunataka tumwambie kule tuo tu ile barabara tulichukua, wabunge wengi walibaki na Moi. Wote walienda nyumbani, hata mbunge wa Sabatia, Vice President Musalia Mudavadi alienda nyumbani na Moi. Mbunge peke yake wa KANU aliponyoka ni Chris Okemo. Leo tuwaomba msiogope, hata mkiona wabunge wachache hapa Kakamega hii ni Salasya peke yake amesimama na nyinyi. Hapa Busia ni Oundo peke yake na Okiya Omtatah wako na sisi. Hapa upande wa Vihiga ni Maungu peke yake ako na sisi. Tukiingia hapa Bungoma ni Kalasinga na Wamboka peke yao wako na sisi. Hapa Vihiga Senator Osotsi, Senator Sifuna, hata Khalwale ako na sisi. Sawa sawa. Munakubali? Munakubali tushikane tuwe kitu kimoja? Kwa magavana watano, haki ya Mungu ni gavana wetu wa DAP peke yake Natembeya ndio ako na sisi. Gavana wengine wote, hata deputy governor wangu huyu Savula ameenda kupigia Ruto magoti hapa MUST. Gavana Baraza mimi ndio nilimsupport DAP, tuliunga ODM, ndio ODM Baraza kawa gavana. Pia amenitoroka, ameenda kupigia Ruto magoti. Kwa magavana watano ninatembea peke yake. Wapi makofi anatembea? Nataka sasa niwaulize, je, munakubali sisi tushikane na hao twende tulete serikali? Nyumba ya Mluya, vijana wakubwa wameogopa huyu Kasongo, wote wako Masinde Muliro. Mimi nimewaambia Musalia Mudavadi, nimeambia Weta, uongo wa 2032 hatutaki. Sisi 2027 tuko tayari kutoa Kasongo. Mko tayari? Mimi Wamalwa niko tayari. Je, nyinyi? Na mimi nimeambia Musalia na Weta, kama mnaogopa mtoe jam, mimi nionane na huyu mtu. Sawa sawa? Beshanda, mli tayari? Huile Kasongengo.
Niruhusu sasa nilete JB Muturi, DP leader.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.